Mkutano mkuu wa Simba Sports umefanyika hii leo JNICC, na mmoja wa wajumbe ambao wamehudhuria ni bro wangu Shabani Mpira Pesa. Tunatamani kufahamu yale ambayo wameazimia kama maazimio kwenye mkutano huu wa hii leo. Brother, kwanza habari yako?
Habari yangu mzuri, niko poa kabisa.
Mambo fresh?
Nashukuru nimeshiba pale, nimekula biriani.
Biriani umepata
Maanake ndani watu wametoka na furaha, kwa hiyo na nje tumeandaliwa staff tie, tumepata staff tie na mkutano wetu umeenda vizuri alhamdulillah.
Kipi ambacho mmekiazimia kama wana Simba na ilikuwa ni ajenda kuona kwamba leo inafikiwa mwafaka?
Maazimio yetu makubwa kwanza ilikuwa baadhi ya vipengele vya rasimu ambayo viongozi wetu walitengeneza kamati ikiongozwa na ndugu yetu Kita. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ile kamati imeenda vizuri, wakaja kutuletea sisi. Lakini kulikuwa kuna kipengele kimoja ambacho kilikuwa kinachanganya wanachama wengi zaidi. Na wengi walikuwa hawajajua ufafanuzi wake wa kile kipengele. Kwa hiyo kile kipengele nashukuru Mungu kimepita salama, kwa sababu kile kipengele kilikuwa kinasema kwamba yani kila wilaya watatoka wawakilishi wawili wa kuwakilisha wanachama. Sasa ile sio haki. Simba ni klabu ya watu wengi, ndio maana kuna neno limeitwa nguvu moja. Ina maana neno nguvu moja, twende kushiriki wote. Kwa hiyo wanachama tulilitambua hilo, na sisi viongozi wa matawi tunaongoza watu nyuma yetu. Watu wanataka haki yao na wao kuja kupambania klabu yao ya Simba. Nadhani Mwenyezi Mungu amejalia, tumemuomba Mungu ili tuweze kufanyikiwa kwa amani na tumefanyikiwa kwa amani. Kile kipengele kimetoka. Hivyo vitu ni vya kukaa chini na kukubaliana. Mfumo bado haujakamilika. Ukikamilika mipango ikienda vizuri, wakitukalisha chini tutajua tunafanyaje. Lakini sasa hivi huwezi kuwatenga watu ghafla kabla mfumo haujakamilika. Kwa hiyo nashukuru zaidi Mwenyezi Mungu, wanachama wenzangu wote tutakuja kupambania Simba yetu tukiwa pamoja, na milango imefunguka. Viongozi nimesikia wanasema kadi zitaanza kutoka, kila mwanachama achukue kadi yake. Simba tupambanie tukiwa tuko wote.
Moja ya nguzo ambazo zimezungumzwa na mtendaji mkuu Imani Kajula ni mashabiki, ni sehemu ya nguzo kuu ndani ya klabu. Lakini katika mafanikio amezungumzia kwamba wanahitaji kuwa klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, na hayo hawezi akaletwa kwa maneno tu, ni vitendo ambavyo vitachukuliwa hatua. Hili linaonekana ndani ya Simba Sports.
Sisi kama mashabiki wajibu wetu sisi tunautimiza. Sisi kama mashabiki wajibu wetu tunautimiza. Ndio maana leo kuna ngao mbili na kulikuwa na shabiki bora.
Shabiki bora.
Shabiki bora imekuja kwa sababu yetu sisi mashabiki. Na niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, lazima wajitathmini na wajielewe na thamani yao lazima waijue. Leo unaweza kumkuta mwanachama klabu ya Simba au mshabiki anakwambia mimi rofa tu nitaisaidia nini klabu ya Simba? Haiwezekani wewe ujiite rofa. Unaponunua jezi ya klabu umechangia klabu yako. Unapoenda uwanjani kwenda kukata tiketi ukaingia uwanjani umechangia klabu yako. Unapolipia ada ya wanachama umechangia klabu yako. Haiwezekani watu wote tuwe tunawalisha wachezaji, tunasajili wachezaji, haiwezekani iko kitu. Kwa hiyo kinachotakiwa, kadi zikishatoka watu waende na watu waende uwanjani na tuonyeshe thamani yetu. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tuna thamani kubwa katika ukanda huu wa Afrika, ndio maana tulipewa tunzo. Nadhani tunzo imekuja leo. Kwa hiyo lazima tuwe na thamani, tujitathmini. Mohamed Dewji tulimpendekeza sisi mashabiki na wanachama, huo ndio ukweli. Hamna mtu alikuwa, kuna watu wengine walikuwa hamtaki, lakini tulimpambania mpaka leo yupo. Kuna mtu anakuja anakuongopea, anakuambia ukija kupinga kitu fulani Mo anaweza akatoka. Mo anajua na anaheshimu uwepo wetu sisi mashabiki. Kwa hiyo mashabiki lazima tuweze kujitathmini, na niwapongeze viongozi wamepokea hoja zetu vizuri kama wao walivyotuletea na za kwetu wamepokea, wamezipitisha vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu asaidie tujenge Simba moja, ndo maana ya nguvu moja. Na nimefurahi zaidi kurudishwa neno la nguvu moja.
Shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.